Bado kuna watu hawataki kubadilika. Pamoja na nia njema Mheshimiwa Rais Magufuli, Mto Ng'ombe ni moja ya mito inayowatesa sana wananchi wa Ubungo na wananchi wa Kinondoni, hasa wanaokaa katika maeneo ya Sinza na maeneo mengine. Na yeye alishatenga fedha, gharama yake ni bilioni 32. Na huu Mto Ng'ombe una madaraja madogo madogo yasiyopungua 5 yanayosaidia kuunganisha kati ya barabara inayotoka moja kwa moja Magomeni kwenda Kijiweni na barabara zinazoingia Mwananyamala na sehemu zingine za huduma za afya. Lakini bado watu hawafanyi kazi kwa wakati. Sasa mimi na Rasi tumemwelekeza mshauri mradi. Na bahati nzuri mshauri wa mradi ameshasema kwamba wameshamwandikia barua za maonyo nyingi sana huyu mkandarasi, lakini hataki kurespondi kama ambavyo mkataba wake unavyotaka. Hata kama ungekuwa umejificha kwenye kichaka cha mobilization, huwezi kuwa na miezi 4 yote ya kujipanga wakati watu wanahitaji huduma. Na wakandarasi wa namna hii unaweza ukapata picha ya kwamba kama anakuwa na uwezo wa kufanya anachokifanya hiki, picha iliyoko nyuma ni kwamba ndio wale wakandarasi walioingia kwa mgongo wa rushwa, waishahongaonga watu, kwa hiyo wanajua hawawezi kuchukuliwa hatua kwa sababu na nyinyi mshakula hela. Sasa mimi na Rasi tutachukua hatua. Tumemtaka mshauri wa mradi amuite mkandarasi, tutakutana naye ofisini kwetu, tuangalie kwanza mradi huu tunataka sio miezi 18, unataka kukamilika ndani ya miezi 10. Kwa sababu kumbe kama anaweza kukaa miezi 4 hakuna anachokifanya, manake wameweka muda mpana kwa matumizi yao tofauti na matumizi ya ujenzi. Mradi lazima uwe ni wa miezi 10. Watu wa Mto Ng'ombe, watu wa Sinza, watu wa maeneo yote haya, hizi kata zote wanahitaji huu mto uweze kujengwa, watumie makazi yao bila kuwa na athari ya kipindupindu wala mafuriko katika makazi yao. Lakini mshauri wa mradi mlete huyo mkandarasi tumwangalie, ikiwezekana tutavunja mkataba tumpe mtu anayeweza kujenga kwa wakati. Hatuwezi kupoteza muda, na ndio maana tumesema lazima tuende site tuone kile tulichoambiwa na viongozi wetu kama kweli ndicho kinachofanyika. Hapa ni kwamba tulichoelezwa ya kwamba mkandarasi anaendelea na ujenzi, kumbe ujenzi hauendelei. Tungebweteka ofisini, tungepata aibu kama Rais Magufuli angeamua kufanya ziara katika mkoa wetu.